Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa kwamba wabongo wape picha tu story watatunga wenyewe. Wape picha tu kichwa cha habari na story yote basi watatunga wenyewe. Ndio kitu kilichotokea kwa Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Unaambiwa Hamisa ni moja kati ya wanawake ambao ni sample kabisa za Harmonize. Katika wanawake ambao ni sample za Harmonize, basi Hamisa ni miongoni mwao. Ndio maana hata siku ya jana tuweze kukuletea taarifa, Harmonize anadai kwamba mwanadada Yolo the Queen ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi kutokea Rwanda, wanawake ambao wanaweza wakafika au wakafikia level zake ni Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya hapa kibongobongo. Kwa maana yake ni Irene Uwoya, Hamisa, Yolo the Queen. Hao ndo wanawake ambao ni sample za Harmonize, kwa sababu wenyewe anasema kwamba kibongobongo mwanamke ambaye anaweza akafikia level za Yolo the Queen ambaye ni mpenzi wake ni Hamisa Mobetto pamoja na Irene Uwoya. Maana yake hao ni mbadala wa Yolo, au sio? Sijui hapo umeshanielewa eh? Kwa maana yake ingetokea labda Yolo hayupo, mwanamke ambaye Harmonize angemuona anamfaa ni Hamisa. Ingetokea Hamisa hayupo, mwanamke ambaye Harmonize angemuona anafaa ni Irene Uwoya. Unaona bwana? Kwa hiyo ni sample za Harmonize. Hamisa ni sample za Harmonize. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa Hamisa akiwa anacheza hapa kiwimbo fulani hivi, anarukaruka, anatikisa wowowo na nini, unajua zile. Alafu yakaja akasema kwamba kwa kujirusha hivi Harmonize ndo asipagawe. Anasema we lazima waitane BFF. Unaona bwana kwamba kwa kujirusha hivyo Harmonize asipagawe kweli na mtoto wa kike. Kwa kujirusharusha hivyo Harmonize asipagawe na mtoto wa kike, lazima waitane ma BFF. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba kalio na mapaja ni vitu viwili tofauti. Kwamba bwana Hamisa akafungashia juu kalio kubwa kweli kweli, lakini mapaja kidogo yamekuwa ni membamba. Hata Mange Kimambi alikuwa anamwambia, alidai kwamba katika wadada ambao walifanya surgery na zikawakaa vizuri ni mwanadada Tanasha Donna Oketch, kwa sababu yeye aliongeza nyama kidogo tu za kutofautisha kati ya kalio, kiuno, kifua na kichwa na miguu. Unaona bwana. Kwa hiyo yeye ndo anaonekanaga vizuri. Yani kama mtu usipoambiwa kwamba huyu mdada bwana zamani alikuwaga hivi na sasa hivi yuko hivi, maana yake amefanya surgery, huwezi ukajua chochote kwamba huyu mdada kafanya surgery, kwa sababu yeye mwili wake umebalance vizuri. Lakini mtu kama Hamisa Mobetto, Zazi Boss Lady, kina Muna Love, yani hao wanaonekana kabisa kwamba huyu bwana kuna kitu alikitengeneza kwenye mwili wake. So ndo hivyo, hata Hamisa Mobetto anasema kwamba ni mtu ambaye alitengeneza mwili wake lakini hakutengeneza vizuri. Huyu akaja akasema sasa ulitaka vilingane ili iweje? Huyu akaja akasema umeona kosa kwamba kwa nini sasa kwani huyo ni kilema? Huyu akaja akasema kwamba mtu mwenyewe kavaa kigodoro anashindwa hata kujiachia, wowowo halitikisiki. Harmonize anataka nyama za ukweli na sio fake fake makalio. Mtu mwenyewe kavaa kigodoro anasema anashindwa hata kujiachia, wowowo halitikisiki. Harmonize anataka vitu really na sio fake fake. I say. Lakini ndio hivyo Harmonize anakuambia kwamba wanawake ambao wapo kwenye level za kuwa naye kwenye mahusiano, Hamisa Mobetto yupo. Naona bwana. So hapa mtu mwingine ambaye bado tu hajawa naye karibu ni Irene Uwoya. Mara ya kwanza nilionaga zamani, ilikuwa zamani kidogo, ilikuwa ni mwaka jana kitu kama hicho. Harmonize alimpost Irene Uwoya na kuandika pale sijui ni nini, penda sijui na kufuatilia sana, best friend, unajua zile, lakini Irene Uwoya hakumjibugu wala nini. Watu wakasema Harmonize umeanza kurusha kumtamani Irene Uwoya nini. Na kipindi hicho ndo ameachana na Kajala Masanja kwa mara ya kwanza ile, so ndo akaonekana amempost Irene Uwoya na nini, watu wakasema he, jamani Harmonize anataka kuingia katika mahusiano na Irene Uwoya. Lakini mwisho wa siku jamaa akapotezea na Irene Uwoya hakumjibu. Kwa hiyo maana yake akaona da, hapa bwana huyu mwanamke na yeye da posti, lakini hata atake kunijibu. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa Hamisa Mobetto kigodoro ni shida.
Yakaja akasema kwamba hata mimi nimegundua Hamisa kavaa kigodoro. Yakaja akasema hivi na nyie kabisa mnaamini Hamisa ni wa kutembea na konde? Inaonekana mpaka leo hamjamjua Hamisa ni nani. Mngemuacha tu. Mnataka asiwe anaongea wala kuwa na jamaa, kuwa na ujamaa na watu wa jinsia tofauti, kwamba hatakiwi kuongea na watu eti kisa akiongea nao ni wapenzi. Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wanawake wanaojitambua sana hapa nchini Tanzania, na ukifuatilia wanaume wake ni tofauti kabisa na type kama ya Wamakonde. You never know. Usiongee kujimaliza, usiongee ukamala, kwa sababu katika dunia uwezo ukasema eti oh, huyu bwana mwanamke type yake sijui ni hii na hii. Hapana. You never know. You never know, kwa sababu mpaka mwanamke yule anakuwa na mtu fulani, maana yake ni kwamba yeye ameshaona kwamba bwana, mimi hapa ndipo nitakapokuwa na moyo wangu utalizika kabisa. Kwa hiyo uwezo ukasema eti oh, Hamisa Mobetto bwana, yeye sijui kwa vile amezaa sijui na Diamond, amezaa na Majizo, asiviko na Kevin, basi hawezi kuwa na Harmonize. Kasa kwamba mdangaji tu, njaa kali, hakuna lolote. Yakaja akasema we, Hamisa Mobetto sio mdangaji, kwani anasema kwamba punguza wivu bwana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo aruhusiwi kwenda kwenye party jamani. Anasema kwamba basi amekuwa mahusiano. Yakaja akasema huyu Hamisa kumbe zero kabisa, akapata bwana ila asipoangalia ataachwa. Mwingine pia akaja akasema hakika wewe ni mrembo wa asili na kupenda, una maumbo mazuri sana na mwili mzuri sana na asili kwamba anasema kwamba hakika wewe ni mrembo na wa asili na kupenda, una maumbo mazuri sana na mwili mzuri wa asili. Hakika wewe ni mrembo wa asili na kupenda, una maumbo mazuri sana na mwili mzuri wa asili. Amerudia tena. Kwa sababu kwamba hani huu wakati tuacheni masiara. Anasema kwamba anatakiwa kuomba sana Mungu, maana shetani plus ibilisi anamzonga sana. Tuzidi kumwombea dua, Mungu amlinde, amwepushie mitihani hii ya kumharibia future yake.